Ya aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ngara Ndaisabageorgeruhoro ambaye amepata nafasi ya kushiriki katika kampeni za Chama cha Mapinduzi katika kata hii ya Kabanga ambazo zinafanyika katika eneo la stendi, na ripoti inaletwa kwako na mimi Anko G, lakini nyuma kamera yuko Mwafrika. Ndaisabageorgeruhoro alikuwa na haya ya kusema.
RUHORO.
Kabanga hoye! Kabanga hejuru!
Hejuru.
Bado hii sio Kabanga nayoifahamu. Wananchi wa Kabanga hejuru!
Hejuru, hejuru, hejuru cyane.
Jipigieni makofi. Mama Samia oye! Daktari Emmanuel Nchimbi oye! Doto Jasoni Bahemu, kijana wetu, ndugu yetu, rafiki yetu, jirani yetu, msomi mzuri, mwanahabari oye! Mgeni wetu rasmi ndugu yangu Karim Amri oye! Kwa unyenyekevu mkubwa nikitambua wageni wote mlioko hapa, naomba nichukue fursa hii adhimu kabisa kuzungumza maneno machache kwenu nyinyi wanakabanga na kwenu nyinyi wananchi wa jimbo la Ngara. Ndugu zangu, mtakumbuka wananchi wa jimbo la Ngara, miaka mitano tulioimaliza hivi karibuni, mtu anayeitwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kwa sasa ni mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, ameonyesha upendo na mapenzi makubwa kwa wananchi wa jimbo la Ngara ndani ya kipindi cha miaka mitano. Mimi nimebahatika kukaa na Rais Samia katika nyakati tofauti tofauti katika kipindi nilichokuwa mbunge wa jimbo la Ngara. Nataka niwathibitishie kutoka kwenye sakafu ya uvungu wa moyo wangu, Rais Samia ni mama mwenye upendo, mnyenyekevu, mtiifu, muungwana. Unapopeleka matatizo ya wananchi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hakika amekuwa ni kimbilio la wabunge wanaowakilisha wananchi ambao wana kero na changamoto nyingi. Na mimi nimeshuhudia mimi mwenyewe nikifanya mimi mwenyewe namna ambavyo Rais Samia alipokea maombi ya matatizo mbalimbali kutoka Ngara na alitoa fedha kwa ajili ya kuja kutatua matatizo hayo. Makofi na vigeregere kwa Rais Samia. Ni kwa minajili hiyo wananchi wa jimbo la Ngara tulipowakimbilia, tulipowapigia magoti, tulipowatumia message kwamba twende na Doto Jasoni Bahemu, tunamuona miongoni mwa wagombea wote, wote walikuwa wanatosha, lakini tulifikiri Doto Jasoni Bahemu atafanya vizuri zaidi. Mimi binafsi niliwakimbilia wananchi wa jimbo la Ngara, niliwatumieni message nikiwaomba, kwa sababu mimi ni mwana CCM, nina uhuru wa kuamua ni muunge mkono nani. Nikawaomba kwa unyenyekevu mkubwa, wote kwa pamoja tumuunge mkono Doto Jasoni mwana wa Bahemu, kwa sababu nyinyi ni wasikivu, nyinyi ni wapenda maendeleo. Hakika mlikubaliana na matakwa yetu na maombi yetu. Doto Jasoni Bahemu akapata ushindi wa kishindo kwenye kura za maoni. Mpigieni makofi. Moto ule ule tulioanza nao kwenye kura za maoni, kasi ile ile tulioanza nayo kwenye kura za maoni, wembe ule ule tulioanza nao kwenye kura za maoni, twendeni na moto huo Inapofika tarehe 29 mwezi wa 10, kama tulivyofanya siku zilizopita, wote kwa pamoja tuungane, twendeni tukachague wagombea wa Chama cha Mapinduzi wangapi? Na waombeni kwa unyenyekevu mkubwa wananchi wote wa Ngara, wakina mama na wakina baba, vijana wa kiume na wa kike, tuungane pamoja, twendeni tukawachague kwa kishindo. Twende tumchague Daktari Samia Suluhu Hassan aende tukampe kura nyingi za kishindo, twende tukatiki awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwathibitishie kwa uchangamfu wa Doto Jason Bahemu, lile bunge limejaa vijana, mawaziri vijana, Doto Jason Bahemu kijana, kwa uchangamfu wake na kwa usaidizi wake wetu sisi, mimi niko tayari kumsaidia na nilikwisha anza. Oliver Semuguruka atakuja hapa kuambia. Oliver Semuguruka naye amekwisha anza. Tunakwenda kumpa sapoti ya kutosha ndugu yetu Doto Jason Bahemu, aende akachape kazi, apeleke matatizo yetu. Nataka niwathibitishie kama nilivyowatumia message, kwa kuwa mimi chama kimependelea kitakuja kunipangia majukumu mengine wakati mwingine. Wakasema sasa wewe tunakuhitaji eneo lingine. Ndio maana unaona bado niko ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM wakasema wewe ni jembe, tutakuja kukupa majukumu mengine. Sasa nasikia kuna watu wamenuna huko, Ruhoro alikatwa. Sikukatwa. Wameamua kuniweka reserve. Hata kwenye timu ya mpira huwezi kupeleka wachezaji wote wakacheze. Wengine mnawekwa reserve, mnatunziwa kitu kingine. Kabanga we. Tukasema sasa kwa sababu mimi niko reserve, tunaenda na Doto Jason Bahemu. Makofi na vigeregere kwa Doto Jason Bahemu. Kwa unyenyekevu mkubwa na mapenzi ya hali ya juu kabisa, naomba niwaombe wananchi wa Ngara, nendeni mkahamasishane, twende tukamchague kwa kishindo Doto Jason Bahemu awe mbunge wa jimbo la Ngara. Hakika hatakuwa na tofauti na mimi, anaweza kafanya vizuri na atafanya vizuri zaidi ya pale nilipoishia. Ndiyo maana tumepokezana kijiti. Mimi nimeshamkabidhi hapa, nasubiria apishwe, nimkabidhi na kile kijiti cha bendera na ofisi nimkabidhi na mafaili, kijana wetu aanze kuchanja mbuga. Doto Bahemu oye! Mwisho kabisa, tuna ndugu yetu, rafiki yetu, mwana wa Kabanga, Hafidh Abdrahabibu Abdalla. CCM oye! Hafidh Abdrahabibu Abdalla amefanya vizuri katika kipindi cha miaka 5. Chama kimemteua tena na nyinyi mlimpa kura nyingi za kutosha, aweze kumalizia na kuendeleza pale alipokuwa ameishia. Uzuri, shamba liloanza kulima alipokuwa amefikisha shamba lake, anajua alikuwa amefikisha wapi. Diwani wenu ni jembe, anajua kujenga hoja, anajua kuwapambania wanakabanga. Nendeni mkamchague Hafidh Abdrahabibu Abdalla apate kula za kishindo, awe diwani wa kata ya Kabanga. Mwisho kabisa, niendelee kutoa ujumbe kwa wananchi wa Ngara. Kuna watu wanaweza kuwa wanahisi kwamba labda nini kilitokea. Hapana, huu ni utaratibu wa kawaida ndani ya Chama cha Mapinduzi. We unawekwa hapa, serikali kisha we ingia madarakani, unaweza ukawekwa pale au ukaweka pale au ukawekwa pale. CCM oye! Ninawaomba wananchi wote, Mjue kilichotokea ni kuwapanga wana CCM kwamba wewe kaa hapa, wewe nenda hivi, wewe nenda hivi. Ndani ya Chama cha Mapinduzi hakuna kununa. Sasa kama mimi mwenyewe ndo nimepangwa, huyo mwingine aliyebaki vijijini ananuna ni nani? Mimi tayari niko mbele, nina furaha, ninashangilia. CCM oye! Ninawaomba wananchi wote wa jimbo la Ngara wanaonisikia hapa na wale watakaonisikia kupitia vyombo vya habari, tujitokeze tarehe 29 mwezi wa 10, twende tukachague wagombea wa CCM kwa kishindo. Tukamchague Daktari Samia Suluhu Hassan awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumchague Doto Jason Bahemu awe mbunge wetu wa jimbo la Ngara. Tumchague na Hafidh Abdulhabibu Abdalla aweze kuwa diwani wetu wa kata ya Kabanga. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Kutoka hapa katika kata ya Kabanga ya Ngara mkoani Kagera, Ankoji Simamia TV.